Nzuri sana.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri. Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Eh,
Okay. Nimeona SMS unasema ulikosana na huu ni bwanako ama boyfriend?
bwana yangu.
Alikuwa bwanako.
Eh,
Na mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
7 years.
7, 8, hata hapo umeandika 8 years.
7 years. Eh,
Okay, mna watoto
eh.
wangapi?
Nimezaa mara tatu lakini niko na mmoja.
Sikuelewi.
Nimepata mimba tatu, alafu hao wawili nikapata vibaya, niko na mmoja tu.
Uko na mtoto mmoja.
Eh,
Okay, huyu mtoto mmoja yuko wapi?
ana mama yangu nyumbani.
Ako na mama yako nyumbani.
Eh,
Okay, na nini ilifanya mkakosana na huyu ndugu bwana David?
alipigiwa simu na mwanamke mwingine akaambiwa nilikuwa nimepigia huyo bwana ya huyo simu.
Huyo mwanamke akasema ulikuwa umepigia bwana huo mwanamke simu.
Eh, alafu akakuja akaniuliza, nikamwambia hakuna sikupiga simu hata.
Okay. Kwa hivyo hukupiga simu. Kwa hivyo ni kweli kwamba ulikuwa umepiga simu.
Eh,
Kisha huyu jamaa akakufukuza ama ilikuwaje?
eh,
Akakwambia uondoke.
eh,
Ukaenda wapi?
nyumbani kwetu.
Sasa hivi uko nyumbani kwenyu.
Sasa niko Nairobi, nilikaa nyumbani nilitokanga huko kwake nikiwa na mimba ya 7 months. Nikakaa nikapata ugonjwa wa pressure, nikaenda hospitali nikafanya scanning, nikaambiwa mtoto amekufia kwa tumbo, nikatolewa.
Okay, kwa hivyo ulipoteza mimba wakati ulikuwa umeenda nyumbani, eh?
Eh,
Okay, na huyu jamaa mmekuwa mkiongea baada ya kukosana pale?
tulikuwa tunaongea ongea hata nikiwa hospitali hakukuja kuniangalia.
Nataka kunauliza baada ya hayo mambo yote kufanyika, mmekuwa mkijaribu kuongea ili muweze kurudiana?
Tunaongeanga tu lakini anasema ni vigumu.
Anasema ni vigumu.
Eh,
Kwa hivyo leo umeleta hii patanisho, ulikuwa unatakaje? Hebu tuambie.
nataka turudiane.
Unataka mrudiane.
Eh,
Na sasa kama yeye mwenyewe hataki mrudiane itakuwaje?
mi nataka turudiane.
Wewe unataka mrudiane hata kama ni lazima.
Eh,
Unataka tumlazimishe mrudiane.
eh.
Umekuwa ukifuatilia kama bado yuko single ama tayari ashapata mwingine?
Na anasemanga tu amepata lakini hakuna mwenye amepeleka nyumbani.
Anasema nini?
Anasemanga tu ako na urafiki na msichana mwingine.
Lakini wewe umefanya upelelezi wako, unajua hakuna mwingine.
Eh,
Okay, haya, shika hapo basi tumpigie simu eh.
eh,
Kwa hivyo usikate simu tafadhali eh.
sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tuweze ku Halo, bwana David.
Mm? Yeah.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Nimetumiwa SMS hapa Radio Jambo. Hii ni Radio Jambo eh?
Mhm.
Na huyu mwanadada ambaye anatuambia mlikuwa mmekosana na yeye na angependa kukuomba msamaha.
Mm.
Anaitwa Elizabeth, sijui kama unamjua.
Mm.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mwambie kuna namba yangu.
Ana?
Kuna namba yangu.
Oh, akupigie simu.
Mm.
Kwa hivyo tumwambie akupigie simu kwa sababu yuko hapa. Elizabeth, umesikia vile bwanako anasema?
Eh, mm,
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana David inaonekana labda hataweza kuongea. Anasema uko na namba yake
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
na amekata simu mara moja. Kwa Elizabeth,
ah,
bwanako amekata simu.
mm. Hello.
Bwanako amekata simu.
Eh, nimesikia. Eh,
Sasa unaonaje?
Sawa tu kama amekata.
Ni sawa tu. Lakini ushanikuuliza Elizabeth, eh? Ikiwa huyu jamaa kutaki, mbona unang'ang'ana unataka kurudiana naye?
Na watoto
Si watoto unaweza umuuliza vile anashughulikia watoto?
ashughulikiangi.
Unafaa kuchukua hatua za kisheria ikiwa washughuliki. Unajua ofisi za watoto? Uko pande gani?
Kwa Karen.
Uko Karen. Unajua ofisi za chifu ambayo iko karibu na wewe? Okay. Kile unafaa kufanya ni hivi, eh? Ulizia ofisi ya chifu ambayo iko karibu na wewe, alafu pale waulize vile unaweza shurutisha jamaa ambaye ametoroka ataki kushughulikia watoto, na atakupatia contact za ofisi za watoto, ama kama vile unaweza enda mahakamani ili aweze kushurutishwa ashughulikie watoto. Ni sawa? Unaanzia pale ofisi za chifu kwa sababu pale wako na contact zote za serikali. Kwa sababu ikiwa jamaa amekataa kushughulikia watoto, kuna hatua za kisheria ambazo waweza kuchukua pale. Ni sawa? Lakini huwezi jilazimisha kwa mtu ambaye amekukataa. Kama amekataa ni sawa, lakini ikiwa unataka shughulikia watoto, kuna hatua za kisheria ambazo waweza kuchukua pale. Ni sawa hivyo? Nafikiri kwamba umepata ushauri. Kwa hivyo utaenda kwa chifu leo, eh?
Jaribu.
Usia tutajaribu kwa sababu tunasema unataka ashughulikie watoto. Na inaonekana kwamba hilo lilikuwa lengo lako, ili huyu jamaa aweze kushurutishwa ashughulikie watoto. Kwa hivyo usiseme utajaribu. Enda kwa ofisi za chifu na utapata maelezo zaidi vile waweza kufuatilia huyu jamaa ashurutishwe ashughulikie watoto. Sawa?